Inasema mvua yaliza wabunge, wataka shughuli za bunge ziahirishwe ili kujadili maafa. Polisi asombwa na pikipiki yake. Familia 150 za haha Pemba. Mvua iliyonyesha mfululizo haijawahi kurekodiwa tangu mwaka 1949. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema watendaji Lucky Vincent kizimbani kwa tuhuma tano zimo za kukosekana kwa leseni, bima pamoja na ruhusa. Lakini ndege ya kubeba majeruhi kwa ya ajali kuingia leo. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ukiachana hiyo yenyewe ni habari basi ya tanzia inasema Mwambungu na Sozigwa wafariki dunia, ambapo taifa limepata pigo la kuondokewa na watumishi wa serikali wa muda mrefu. Mwanahabari nguli aliyekuwa mwandishi wa habari wa kwanza wa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere Paul Sozigwa na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu wamefariki dunia jana. Ni gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania fikra ya kinifu. Mapya yaibuka ajali iliyoua wanafunzi 33. Basi lililobeba lazua kizungumkuti, mmiliki mkuu wa shule washitakiwa kwa makosa matano. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema rufaa vyeti feki kuanikwa Jumatatu. Katibu mkuu utumishi azungumzia orodha mpya watumishi wa serikali kuu. Lakini Mwambungu Sozigwa wafariki siku moja hospitali moja. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema wabunge wamtikisa Magufuli, waipiga mawe bajeti ya maji, washangaa watendaji walioiandaa. Habari nyingine inasema Chenge azuia wabunge kujadili mafuriko. Chenge azuia wabunge kujadili mafuriko ni habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini makada CCM wamkimbia Lowassa, habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na mmiliki Lucky Vincent kortini ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, wenye vyeti feki kulipwa mafao yao, serikali kuandaa utaratibu wa malipo, TRA kuyapiga mnada magari zaidi ya 400. Lakini habari nyingine inasema watuhumiwa 312 wa dawa za kulevya wahojiwa na CCM haitoongozwa na mafisadi ng'o. Ndivyo ambavyo habari hii inaonekana katika ukurasa wa mwanzo kwa kichwa cha habari, lakini inaendelea katika ukurasa wa 8. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma akiwa ameshikana na Waziri Mkuu mstaafu Salim Ahmed Salim wakati akizungumza na Rais mstaafu Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na Rais John Pombe Magufuli Ikulu Dar es Salaam. Hiyo picha imepigwa ilikuwa ni juzi. Daily News yenyewe habari kubwa inasema mvua kubwa zinazoendelea kunyesha basi zenyewe zaendelea kutonesha vidonda ama zaendelea kuongeza madhara ambayo kama katika habari picha hapa kunaonekana maji yakiwa yametuama katika eneo kubwa na kuzuia kabisa wapita njia kutoweza kupita kutokana na maji jinsi yalivyokuwa yamejaa, ambayo ni taswira pia ambayo inaonekana baada ya mvua zilizokuwa zikinyesha kwa muda mrefu. Habari nyingine inasema mitihani kuliki moja kwa moja sasa kuwa historia. Hiyo ni habari ambayo inatoka katika Wizara ya Elimu, ndivyo ambavyo inazungumza, lakini ipo kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na ukiachana habari hiyo inasema basi mabadiliko yenyewe ya mwenendo wa fedha wa nchi moja kwa moja ndio ambao unasababisha benki nyingi sasa kuondolewa ama kufutwa ama yenyewe kufilisiwa moja kwa moja kutokana na namna ambavyo zinaendeshwa. Ni gazeti linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo la Daily News. Tugeuze magazeti haya sasa, tutazame upande wa michezo na burudani. Tuanze na gazeti hili la Daily News. Inasema Simba sasa waendelea kuweka hai matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini vinginevyo ukiachana hiyo kuna mechi nyingine ambayo inaendelea pia leo ambayo inafanyika ya Young Africans ambao nao pia wanahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Habari nyingine inasema SBL wasaini mkataba wa shilingi bilioni 2.1 kwa kuidhamini Taifa Stars. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News kwa upande wa michezo na burudani. Lakini vile vile kimataifa zaidi nasema Wenger apania kunyamazisha wanaompinga. Ni gazeti Daily News upande wa michezo na burudani. Uhuru upande wa michezo na burudani, Simba mwendo kasi. Na habari nyingine inasema Yanga kujiuliza kwa Mbeya City leo, lakini Serengeti yaidhamini tena Taifa Stars.
Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Simba raha tupu yaishusha vipi Yanga VPL, ya saini udhamini mnono na Sport Pesa, Yanga mikononi mwa Mbeya City nayo kusaini mkataba leo. Habari nyingine nasema Tambwe Mavugo waitwa Burundi. Mtanzania upande wa michezo na burudani, Simba yarejea tena kileleni. Ndivyo ni baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Stand United jana. Na habari nyingine nasema wachezaji Singida United kupewa nyumba, lakini kimataifa zaidi FIFA yaipa shavu Afrika. Habari kamili ni ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Simba yaipa presha Yanga. Riadha kanda ya 5 leo. SBL kuidhamini tena Taifa Stars. Ni gazeti Habari Leo upande wa michezo na burudani ambazo zinaendelea pia katika kurasa za ndani. Tazame gazeti Bingwa ambalo ni mahususi kwa habari za michezo peke yake. Chelsea mabingwa England ndio habari ambayo ipo juu kabisa mwa gazeti hili na inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini Yanga SC wamaliza kila kitu, waapa kuipa Mbao FC upupu wa kuwamaliza Simba kombe la FA. Lakini Chiro ni darasa tosha Bongo, ni Nsajigwa anasema hivyo. Lakini Simba wabishi waigagadua Stand United, Stars yapata mdhamini mpya. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi. Habari kubwa inasema funika bovu, Man City yazipoteza Man United Liver kwa thamani. Hata hivyo, utafiti huo unaonekana kupingwa na mashabiki wa Manchester United na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Fenway. Lakini Balotelli, Tevez, Schweinsteiger nao watajwa. Klitschko bado ashikwa kigugumizi.